Mtandio hapa ile vazi la Rwanda. Kwa hiyo inakuwa kama bega moja liko wazi. Sasa sisi tukifanya mtindo ambao labda kama vile labda bega moja ikawa wazi, litakuwa so comfortable kwa wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tujitahidi tulenge vazi ambalo hata mimi Muislamu nikivaa naweza kaingia msikitini nikasali na nikawa comfortable. Na vazi ambalo litakava vizuri.
Kama tunashona kitambaa chetu tunafanya, sababu nafikiri washoni wanajua na wengi wanajua kwamba chini kunakuwa kuna pindo, lile pindo liwe na zile kama labda mti wa karafuu, mti wa mnazi, hapa tumeweka twiga. Sasa hata kama alivyonyanyuka huyu sada kushona, chini kwake kuna tausi. Ina maana mwanamke akishona pindo linaweza kuja mkononi ama chini. Hata uende Marekani, uende wapi, ukiingia unajulikana ile ni Tanzania, kaingia ile ni nembo yao. Leo nimeamua na kwenda Kenya, napenda kushuka airport niko hivi, unajulikana kwa vile sio lazima kila mara kuvaa. Vile vile likitiwa hiyo nembo, lakini hata mwanamume anaweza kushona akaweka labda mbele kipande kile ama ikiwekwa design, lakini anaweza kuvaa mwanamke na mwanamume. Unakuwa kuna mishono mingi tu, lakini inakuwa ile nembo ipo, na ile nembo inakuwa ni sehemu aidha itakaa juu aidha kwenye mikono. Na nembo ile wakati kubwa, hapa kuna mkarafuu, kuna mnazi, kuna twiga. Huku juu kunaweza kuwa ni plain, lakini kuna sehemu mtu akiingia tu ile nembo ya wale wa Tanzania, ile mtu anajua nimekwenda Ulaya, yule ni Mtanzania. Na vile wakati si lazima kuvaa siku zote, mwenyewe unajua leo nimeamua kuvaa tu, labda nimeamua kwenda kwenye kikao nivae, labda leo kuna wageni wamekuja kutoka nje, tumeamua kuvaa hivi. Basi haijalishi, inaweza kitambaa kile kikawa sawa kwa wanawake na wanaume, mradi nembo tunaweka sehemu kama hii nguo, si umeona chini kumewekwa tausi mikono. Kwa hiyo na sisi tunaweza ile sehemu ya pili tukaweka nembo zetu. Hapa kuna kobe kidogo, hapa kuna karafuu, nani mkarafuu, hapa kuna mnazi, ni picha tofauti. Hata kiwe kitambaa cha aina yote, kiwe cotton ama kiwe, lakini mradi ile nembo yetu ikae sehemu, yaani mtu ukitokea tu anajua yule ni Mtanzania, ambacho kitambaa kitaendana na hali ya nchi yetu, na kwamba hichi mwenyewe leo nimesafiri, leo nimeamua. Lakini si basi labda kila ukienda kazini uvae, hamna. Kama huwezi kuvaa sare ya chama mpaka kwenye kikao, au leo nimeamua na kwenda leo harusi tumepewa sare ndio tunavaa. Kwa hivyo na ile nahisi itakuwa hivyo hivyo. Iwe ni nembo yetu ya mali asili zetu, ni sehemu ambayo si lazima kiwe kizima, ni sehemu labda nusu ya kiza, lakini nembo ambayo inaonekana. Ni maoni yangu kwa ujumla.
Asante sana mama yetu Bi Hadija.
Yani tukitoa mfano kama jezi za Yanga, yani miji yote imo mle. Kwa hiyo tujitahidi na kwenye vazi letu vivutio ambavyo vipo bara na vipo visiwani viweko katika hiyo nguo, hata mtalii akiona ajue kwamba hii ni nguo inatokea wapi na yani inaonyesha kitu gani. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.